Tuanze ibada yetu mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nilipenda tuanze na andiko moja tunaipata Warumi mlango wa 4. Warumi mlango wa 4 tutaipata Warumi mlango wa 4, tutasoma mistari mbili, ya 7, wa 7 na wa 8. Romains 4, 7, 8. Warumi mlango wa 4 tutakamata mstari wa 7 kisha tunasoma wa 8. Tutasomea kwa Kiswahili juu.
Soma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Heri waliosamehewa makosa yao, heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana hamuhesabii dhambi. Amen.
Amen. Ni heri ule mwenye Mungu hahesabie tena maovu.
Amen.
Uko heri kama zambi zako zimesamehewa. Amen.
Amen.
Hasa namna gani utakuwa mwenye heri? Ni kufika mbele ya Bwana na kuomba msamaha. Juu sote penye kuwa chini ya jua tuko wafanya dhambi. Sasa juu tuko wenye heri, lazima tufike mbele ya Bwana, tumuoneshe maovu yetu yote, tuombe msamaha. Yeye iko na wingi wa rehema na tunaamini atatusamehe tena siku ya leo, ili tuanze ibada yetu na kila mmoja wetu tayari amesamehewa. Hivi tutasimama kidogo mbele ya kuomba Mungu. Tutakamata ile nyimbo tunazoea kuimba 17 nyimbo za wokovu. Nyimbo namba 17, 17 nyimbo za wokovu. Ukae nami giza inafika, usiniache Mungu nakuomba, unayejua udhaifu wangu, nategemea wewe, kae nami. Maisha yangu ni mafupi sana, uzuri wa dunia utakwisha, kuna machozi kufa huku chini. Wewe Mwokozi wangu kae nami. Nakuhitaji wewe siku zote, unayeweza sana kunilinda, wewe shujaa wa kushinda wote, katika hali zote kae nami. Unionyeshe msalaba wako, nione nuru yako kati giza, na nikiishi au nitakufa, wewe Mwokozi wangu kae nami. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hivi kila mmoja atamrudia Bwana kwa ombi. Fasi yote tunaenda mbali na neno lake, tumuombe msamaha na tunaamini tukisamehewa sote tutakuwa tumebarikiwa. Taomba sote mjina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante Mungu Baba yetu, tunasema asante tena kwa jinsi imekupendeza tena asubuhi ya leo sote tufike mbele ya uso wako. Sio kama ilikuwa nguvu yetu, lakini ni juu imekupendeza Baba, tunasema upewe sifa. Tunafika mbele yako kama wanadamu, hapa na pale tunaenda mbali na neno lako. Tunakuomba Baba usamehe kila mmoja wetu mjina la Yesu Kristo. Baada ya asubuhi ya leo tunaikabidhi mikononi mwako. Tunakuomba wewe mwenyewe ushuke Baba, ili useme kwa maisha kila mmoja wetu. Security yote ya hapa tunaitia mikononi mwako. Tuanze na wewe Baba, nguvu zako zionekane katikati yetu toka mwanzo mpaka mwisho ibada yetu. Wote wenyewe wangali mnjia Baba, tunakuomba wachunge salama ndani ya njia. Tunasikia kuwa wengine mwenyewe amechushikwa na polisi kule. Wewe njoo mkubwa wa wakubwa, tunakuomba wote wafungule Baba, na wakifika hapa salama tutazidi kushukuru jina lako. Ibada hii tunakabidhi mikononi mwako, tuianze na tumalize na wewe mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tunaweza keti kidogo. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hivi tunaalika kwa yetu iweze kutusindikiza kwa nyimbo mbili za maabudu na za sifa.
Mungu awabariki na mimi kama ile mibaraka yenye anatiaka kwa watumishi wake na nyinyi mtaipata. Mungu wetu apewe sifa. Hivi tunakaribia kusikia neno la Mungu, lakini tuko na mgeni, nipende waoneshe mgeni tuko naye, iko ndugu yetu Pastor Jean Bwira, anatoka huko Goma, alifika hapa juzi na anafika hapa mkazi ya Mungu. Usiamo kidogo mzee.
Nawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Yeye ni ndugu yetu, nawaza siku kidogo tutakuwa tuko naye hapa, ataweza kutupakulia tusikie yenye Mungu alitia kwa moyo yake. Mungu itapewa sifa sana.
Amen.
Hivi tunakaribia kusikia neno la Mungu, na ni yeye Mungu atatumikisha tena leo. Leo Mungu atamtumikisha kutuzungumzia ili azungumze juu ya nafsi zetu.
Amen.
Karibu mzee, na Mungu akubariki. Atahubiri mkiswahili, ndugu yetu utazisoma Biblia kwa Kiswahili yako. Karibu mzee.
Haleluya. Mara nyingine nawasalimu jina la Bwana na Mkombozi wetu Yesu Kristo. Pia mpokee salamu za ndugu zenu ambao wanapatikana pale Goma. Waliniambia niweze kuleta salamu zao kwenu jina la Yesu Kristo. Ninashukuru Mungu kuona amenifikisha hapa salama kutoka Goma. Ni nadhani muda wote tutakuwa pamoja hapa, tutaweza kubarikiwa kupitia neno la Mungu. Hivi nadhani kila mmoja wetu masiku ziko mbele, kama mtu kila mtu vile tuko hapa, kama ni 10 kama ni ngapi, tunaweza kujitahidi leta hata mtu mmoja, itakuwa ni faida sana kwa Mungu na kwako pia, sababu kila mtu atalipwa kwa kazi yenyewe anafanya. Itakuwa ni kitu cha muhimu. Hivi bila kukawia, mimi naona saa zimepita, tunaweza kusimama kidogo tu tukifungua Biblia zetu tukisoma ndani ya kitabu cha Mwanzo sura ya 5, yaani mlango wa 5 mstari wa 21 mpaka na 4. Ndio. Mwanzo mlango wa 5 21, 24.
21 hadi 24. Tunasoma mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Enoka akiisha miaka 65 akamzaa Metusela. Enoka akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300, akazaa wana wanaume na wake. Siku zote za Enoka ni miaka 365. Enoka alitembea pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Amina.
Unaweza keti. Mungu abariki neno lake kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tutaweza kuzungumza juu ya kichwa kidogo kinasema kutembea na Mungu.
Amen.
Mtu mwingine wa pili mnaweza kutembea na Mungu wakati tunakamata tena Mwanzo tu sura ya 6 mlango wa 6 na mstari wa 9 inasema hivi, voici la postérité de Noé. Noé était un homme juste. Bon. Noa alikuwa mtu mwenye haki.
Amen.
Soma mu Kiswahili ndugu.
Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alitembea pamoja na Mungu. Amen.
Tunatafuta kuzungumzia juu ya kutembea na Mungu. Wakati tunasema kutembea, seke kuna fasi munatoka na kuna fasi munaenda. Tunapatikana hapa tukijua kwamba imeandikwa ndani ya Biblia ya kwamba sisi ni wasafiri hapa kudunia. Na wakati tunakuwa hapa tunajua kina mwanzo kina mwisho. Mungu pale kumwanzo, tuseme muumilele, alitoka kule muumilele akaingia mkitu kenye kinaitwa wakati, na ile wakati ilianza ni pale kumwanzo. Na hapa mara mingi tunasemaka tuko nyakati za mwisho. Sasa mwa ile yote yenye Mungu aliweza kufanya tangia pale kumwanzo, alikuwa na shabaha yake. Ni kusema wakati aliumba Adam, wakati aliumba mtu, Mungu alikuwa anapenda mtu aishi milele, sawa yeye vile ni wa milele. Ile ndio shabaha ya Mungu. Pale kumwanzo aliumba vitu vyote, mbingu, dunia na vyote vilivyomo. Mungu alikuwa anatumikisha kitu kimoja, ilikuwa ni neno lake.
Amen.
Ni kusema kinywa cha Mungu ni kitu cha ajabu sana. Wakati Mungu anasema inaomba kuogopa, sababu akasema kitu vraiment hakika kinapaswa kutimilika, sababu maneno yake haiwezi kupita bure. Pale kwa mwanzo vitu vyote vyenye aliweza kuumba alivikifanya kupitilia neno lake. Mwanadamu mwenyewe aliumbwa na Mungu, yani Adam, aliweza kutokutii neno la Mungu, na wakati hakutii neno la Mungu vile inafaa, njo mambo ikaharibika. Mtu sasa akaweza kukufa, na wakati aliweza kukufa, Mungu hakuishia pale, basi shabaha yake, ukomo wake ni kufikiria mwanadamu aishi milele.
Kwa sababu amen.
Hii wakati yenye tunaishi hapa ni muda kidogo tu. Hii mwili haitarithi ufalme wa mbinguni. Sasa tumeona ya kwamba wakati Mungu amefanya ile kazi pale kwa mwanzo, mnajua habari zote zilipitika pale. Sasa hapa tunakutana mtu mmoja mwenyewe, mara ya kwanza Mungu alipenda atembee naye, afanye naye safari. Na wakati tumesoma Biblia pale inatuambia huyu Enoka alikuwa amekwisha kuwa na miaka 65. Nifuate vizuri, miaka 65. Enoka hakuwa anatembea na Mungu mwele miaka 65. Alikuwa akifuata njia zake, aliishi munamuna yake, alifanya kenye anaweza kufanya muhali zake, munjia zote zenye zinawezekana, kumafikiri yake, kumaoni yake. Kama ni pesa aliweza kuiba, kama ni matunzo aliweza kubatu, sijue kufanya namna yote yenye inawezekana munjia zenye yeye anaona kama ndio zinafaa apate yenye inamfaa kwa maisha hapa chini ya jua. Alikuwa atembee na Mungu Enoka mpaka miaka 65 ndio akakutana na Mungu, ndio vile inaandikwa pale. Sasa Mungu akisha kuzaa Enoka akisha kuzaa Metushela, ndio kisha miaka 65 ndio Enoka akakutanana na Mungu. Na wakati alikutanana na Mungu, inaandikwa ndani ya kitabu cha Amosi. Hata tusome pale. Batu banatafuta kutembea pamoja, batu wawili banatoka hapa banaenda fasi fulani. Kunakuwa fasi kunaanza safari na mnakuwa na ukomo ya kuenda kufikiria fasi fulani. Mtu huyu Enoka, Mungu alimpenda na akamchagua, akasema mimi napenda nitembee na wewe. Sasa Enoka, acha tusikilizane. Biblia inasema hivi ndani ya kitabu cha Amosi sura 3 mstari wa 3, soma pale ndugu.
Amosi mlango wa 3 na mstari wa 3 tunasoma hivi: Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
3:3. Ishia pale. Biblia inatuambia hapa, inawezekana je Watu mbili watembee njia moja kama hawakuelewana, kama hawakusikilizana. Ni kusema Enoka na Mungu mbele watembee, balisikilizana. Enoka angeweza kuambia Mungu, sasa nitatembea na wewe je? Mimi maisha yangu ni wizi, ndio mimi napata franga. Hali yangu nilikuwa nafanya kenye mimi napenda, nilikuwa jambazi, nilikuwa nafanya hiki na kile. Sasa tutatembea je maisha safari? Mungu naye akasema, na mimi kama natafuta kutembea na mimi, acha wizi, acha hali yote mbaya ulikuwa unafanya, kisha tutatembea pamoja.
Amen.
Enoka angeweza kuambia Mungu, anasema sasa, bo, maisha yangu nilikuwa napata juu ya kitu fulani, nilikuwa nafanya vitu vya njia zisizokuwa sawa. Sasa eski wewe utakuwa unanitunza? Mungu anasema ukaacha zile njia zako, mimi nitakuwa nakutunza. Enoka akasema sasa, vyote vile nilikuwa nafanya mimi naviacha, na wewe sasa unishughulikie kwa vitu yote, nitatembea na wewe hii safari tunaanza nayo. Bali sikilizana.
Amen.
Mungu mwenyewe aliahidia Enoka alitimiza. Na Biblia inasema sasa kwa sura ya 24 mstari wa 24 inasema Enoka akatembea na Mungu muda wa miaka 300. Haleluya.
Amen.
Ni kusema mwa hii miaka 300 Mungu alikuwa anamchunguza. Kila mtu alikuwa anashika kenye walisikilizana hapo. Mungu anasema mie nitakushughulikia na wewe usifanye vile ulikuwa unafanya tena. Bali tembea muda wa miaka 300.
365.
Voilà, 365. Bakatembea sababu walisikilizana. Haingekuwa hawakusikilizana, kila mtu alitimiza kenye aliweza kuahidia mwenzake, fujo ingetoka njiani, bangeweza kurogana. Lakini sababu kila mtu na Mungu na Enoka, kila mtu alitimiza mapatano yao, balitembea miaka mingi. Kila mtu alikuwa anachunguza mwenzake kuona kama anaweza kuvunja mapatano yao, walisikilizana. Hapa niko nazungumza na nyinyi wa ndugu na wadada kuonesha ya kwamba tunakuja hapa tunakuwa na shabaha, na Biblia inasema Mwebrania ya kwamba tuko wasafiri.
Amen.
Amen.
Kama unakuja hapa kama huna shabaha utapitisha na utachoka, kesho yake tutakuona tena. Lakini ukishakuwa na shabaha hii nacho unakuja hapa ukijua mimi naanza hapa na Mungu na niko naenda fasi fulani, sababu kisha hii maisha yenyewe tuko nayo, kuko maisha yengine
Amen.
yenye tunapasha ishi yenye iko kinyume ya hii maisha tunaishi mwa hii mwili hapa kwa dunia. Sababu mtu mwenye Mungu aliumba pale kwa mwanzo alikuwa ni mtu roho. Juu Mungu ni roho. Alikuwa ni mtu mwenye anafanana Mungu. Ndio maana Mungu alisema pale kumbele akasema Mungu akishaumba vitu vyote akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mfano wetu ni kusema Mungu ni roho. Sasa vile inaandikwa ndani ya kitabu cha Mathayo, hata tusome pale. Tuko tunazungumza juu ya kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu, kutoka naye wapi na kwenda naye wapi. Kama hauna ile shabaha, antuka nadhani utakuwa uko unachoka bure, sababu kama mtu kuna shabaha, mtu anakuwa na juhudi kabisa ya kusudi mtu afikie ukomo ya kwenye iko kenye iko natafuta. Alafu Biblia inasema hivi ndani ya Mathayo 24, plutôt sura 4 24
Wa 24
inasema hivi, tafadhali. Pana ni Yohana, kitabu cha Yohana 4. Niko nasema juu ya Mungu ni roho. Alo, Biblia inatuambia hivi ndani ya kitabu cha Yohana sura 4
mstari wa 24.
na mstari wa 24, 4:24, soma ndugu.
Mungu ni roho, nao wamwabudio yeye amewapa kumwabudu katika roho na kweli. Amen.
Pale mwanzo Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, mwenye kutufanana sie. Biblia inasema hapa Mungu ni roho. Sasa huyu mtu nani, Na Mungu hakuweza kukosa kutimiza yote walisikilizana na Enoka. Tunaona mtu wa pili, Biblia inasema Noa alikuwa mtu mwenye haki na yeye pia alitembea na Mungu. Na sie sasa mwa hii wakati, mwa hiki kizazi, mwa hii muda yenye tumepewa, tuko wakati yenye Mungu anatafuta kuja kukamata bibi harusi wake, na inalomba kukuwe matayarisho. Hakuna binti mwenye anaweza kwa Bwana kama hakutayarishwa kwanza kwao. Hii wakati tunaishi ndani ni wakati ya matayarisho.
Amen.
Yesu iko nakuya, sio kumaliza kusema dunia inaisha. Hapana, Yesu iko nakuja hii wakati kuja kuchukua bibi harusi wake. Ni kusema kuko kitu kimoja kile kitafanyika kwa hii dunia, kuko watu wenye tuko nao hapa habata kufaka, batanyakuliwa mwa hii wakati yenye tunaishi ndani.
Amen.
Sababu wakati tunasoma ndani ya kitabu cha Waebrania, huyu Enoka tu ndio inatuonyesha hapa mzuri. Kitabu cha Waebrania inatuonyesha mzuri. Soma pale ndugu, Waebrania 11 toa 5.
11 mstari wa 5.
Soma pale ndugu.
Waibrania mlango wa 11 na mstari wa 5 tunasoma: kwa imani Enoka alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona Biblia inatuambia hapa ya kwamba huyu Enoka mwenye alifanya miaka ngapi ndugu?
165.
Na Mungu akiwa akitembea naye, Mungu alimfurahia akasema, kwa kweli mimi naona weye Enoka uko mtu umekwisha kuwa mtu mkamilifu, zawadi mimi nakupatia, hautakufa, utanyakuliwa.
Kwa kweli. Amen.
To Enoka hakuona lufu,
Amen.
sababu Waebrania ndio wanatufuatilia mzuri, anasema Enoka Mungu alimshuhudia akasema, kweli kweli mimi naona huyu mtu anastahili kenye anastahili kusema hata kufa. Na hii wakati tunaishi ndani ni wakati yenye Mungu, yaani Yesu Kristo, ni mwenye kutayarisha bibi harusi wake.
Amen.
Tunarudia tena pale kumwanzo, sababu tutasema mengi kuhusu hapa. Ifo tunajua ni nani mwenye tunatembea nani, ifo tunajua ni nani tunatembea naye na shurti zake zenye ametupatia ni za aina gani.
Naomba tujue
Inaomba kuzichunguza, tutaenda polepole. Sasa tuko tunazungumza hapa kuhusu, tumetoka kusoma Biblia inatuambia kama Mungu aliumba mtu kwa mfano wake, na Biblia inatuonyesha kwamba Mungu ni roho. Wakati Mungu aliumba mtu pale kwa mwanzo, aliumba mtu roho. Ni baadaye sasa ndio Mungu akatengeneza mtu hii minofu, mtu kwa mtu mwenyewe anaishi na mwenyewe ni nafsi. Sitadili akatengeneza kwanza hiki kiwiliwili.
kusema tengeneza nyama hii mwili.
Hizi nyama za mwili zilitengenezwa na udongo.
Ndio.
Na wakati alitengeneza mtu na udongo, akachukua mtu mwenyewe aliumba mwenyewe anamfanana, akamuingiza ndani ya hiki kiwiliwili. Na ndio Biblia inasema ndio mtu ikakuwa nafsi yenye inaishi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nipenda nianze kwa mwanzo kusudi tuelewe tunatoka wapi na tunaenda wapi. Na mwili safari hii kila mtu ajue iko na ukomo gani, iko na shabaha gani, kitu gani yenyewe unapenda upate kisha kuwe kupatana na Mungu, kutembea pamoja naye. Sasa tunaona ule mtu wa ndani, juu Biblia inatuambia ya kwamba huko mtu wa ndani ule mwenyewe aliumba sawa na Mungu, inaandikwa kwa Korinto, tutasoma baadaye, na huko mtu wa nje njoo hizi nyama zenye tunabeba. Sasa ule mtu wa ndani ndio mwenyewe anapaswa ishi milele, sababu imeandikwa ndani ya Biblia kwamba nyama na damu na mifupa havitarithi ufalme. Ingawaje tunashughulikia hii Wa ndani, sababu ni ule mwenye ataishi milele, ule mwenye aliumba pale kumwanzo akiwa mwenye kufanana. Nadhani tunaelewana pale. Sasa ule mtu wa ndani ndio mwenye Mungu anashughulika naye, na wakati tunatembea ni kusema kila mmoja iko natembea iko mara mbili. Mfransa wanasema double, c'est-à-dire kila mtu iko uko kule wa ndani na huyu wa nje. Wewe uko mara pili.
Na aina mbili.
Kila mtu iko na aina mbili. Wewe unatembea unabeba mtu nyama na unabeba mtu roho mwenye aliumbwa sawa na Mungu.
Amen.
Na ndio maana utaona saa mtu anakufa. Mimi nakumbuka wakati mama wangu mzazi aliweza kufariki, wale watoto wadogo wadogo wanauliza, wanasema watu walikuwa wanalia, ametuacha, anatuacha, anatuacha. Na wale watoto walikuwa wanasema mbona tunaona tate yetu angali hapa, munalia nini? Mbona angali hapa? Mtoto ajui kama ni ule mtu wa ndani ndio ameshaenda, inabakia hii minyofu tu kwenda kuzika kutupa, sababu inapaswa kutia udongo. Sasa ule mtu wa ndani, kila mmoja wetu sasa anatembea, na ndio maana tunapatikana pasie wote, hakuna mwenye anajua mwingine.
Amen.
Tusidanganyane, na bibi yangu hanijue na mimi sijue bibi yangu. Juu ule wa ndani mimi namjua kwa nje tu. Sasa unajua namna gani mara mingi tunatambua kujua mtu ni wakati yenye kenye atakutendea, ndio unaanza kusema wewe uko rafiki yangu, tumetembea siku mingi, umenitendea hivi, nilikuwa sikujui, kumbe mtu mbaya, sababu amekutendea mabaya. Pale umemfumbua, umetambua kuona kwamba huko mtu mbaya, wewe unanitendea hivi, ingawaje tumetembea siku mingi na wewe, huko mtu mbaya, mimi sio kujua. Sasa ni ule wa ndani, sababu ule wa ndani ndio anaongoza wa nje. Nadhani pale tuko pamoja, tunaenda polepole. Alafu tunaona Mungu naye anatembea na mtu, na wakati mumeelewana naye, kuelewana na Mungu ni kusema unakamata maneno yake, yaani hii Biblia, maneno yote ya Mungu yenye nahusu ule mtu wa ndani aishi, aonekane na hapa kudunia, bamutambue na bamujue, ni yule mwenye anashika maneno ya Mungu, anaitia ndani ya moyo, ndani ya nafsi yako, unakuwa kiumbe kipya.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndio pale inaandikiwa ndani ya Wakorinto sura 5 19 10 na acha tukasome Wakorinto wa pili, na inasema hivi, sura 5 mstari wa 17 inasema hivi, soma ndugu.
Wakorinto wa pili sura 5 na mstari wa 17 inasema hivi: hata imekuwa jinsi ya mwili, lakini tafadhali,
Haiko hivi. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle création.
kama mtu ni ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya, mambo ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya.
Kama mtu iko ndani ya Kristo, ule mtu, sababu ile maumbile ya pale kumwanzo iliharibika, ilipata kufa, ndio hii mwili. Mtu anakufa hakutii maneno ya Mungu. Adam akavunja sheria za Mungu, mtu anakufa. Sasa huyu mtu wa ndani ndio inabidi awe kiumbe kipya, na kusudi awe kiumbe kipya inaomba apokee ule wa milele, yaani neno la Mungu.
Amen.
Ndio maana sisi hapa tuna kitabu kimoja tu, yakini yetu. Yakini kusema ndio yakini yetu ni Biblia.
Msimamo yetu ya mwisho.
Donc yote yenye tunasema inapatikana ndani ya Biblia, sababu Biblia ndio neno la Mungu.
Amen. Amen.
Maneno ya wanadamu wote hatuna nayo lazima, ingawaje akiwa raisi, akiwa tajiri mkubwa, akiwa sijui pastor mkubwa, akiwa sijui mhubiri mashuhuri wa mkubwa sana, akiwa padri, akiwa sijui papa.
Rahisi.
Sisi tunajua tu mwenyewe anatumikia Mungu anasemaka maneno ya Mungu,
Amen.
na wenyewe wanatumikia wanadamu wanasemaka maneno ya watu.
Haleluya.
Amen.
Sababu ni mwenye tu amepokea maneno ya Mungu ya kweli, ndio ule mtu anene anaweza kubadilika.
Amen.
Ndio tunaona watu mingi viko leo, makanisa ziko mingi zimefunguliwa, nafasi ziko mingi huku. Lakini je, vyenye chuki iko na ubiri kule, je, ni maneno ya Mungu ya kweli? Ukawauliza vile vitu wanasema eski vinatoka wapi? Na sisi tunaamini ya kwamba mtu akishapokea maneno ya Mungu ya kweli, neno la Mungu linasema hapa, ule mtu anakuwa kiumbe kipya, ule mtu anabadilika, sababu maneno ya Mungu iko na mamlaka ya kubadilisha mtu.
Amen. Amen.
Ungali hapa kudunia unakuwa mtakatifu.
Amen.
Sasa vile inaandikwa neno ya Ibrania inasema kuhusu neno la Mungu. Waebrania 10, tafadhali, Waebrania nadhani 4:12. Waebrania tafadhali niangalie vizuri, inasema hivi, soma kwanza 4:12.
4.
Waebrania 4:12.
Maana neno la Mungu li hai,
Ndiyo pale. Neno la Mungu ni hai tena lina nguvu.
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wowote ukatao kiwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Ndiyo, ndiyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni neno la Mungu tu ndio linaweza kuwa na mamlaka ya kuingia ndani ya moyo ya mtu, linafungua, linajua na mafikiri ya mtu. Mimi siwezi kujua, hakuna mwanadamu anaweza kuingia ndani ya mafikiri ya mwingine, iko vigumu sana. Mungu yeye iko na ile mamlaka kupitia neno la Mungu, neno lake sasa tunatoka kusoma, inaingia ndani ya mafikiri ya Mungu, inaingia ndani ya roho ya Mungu, inaingia ndani ya, inasema ndani ya mifupa mnakuwa mafuta mule ndani, inaingia mule ndani, inajua vyote.
Amen.
Donc soma chini kidogo, chini kidogo inasema na siri za, soma pale.
4. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu.
Haleluya.
Amen.
Ile kenye kinaweza kufanya ile tu ni neno la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kenye kinaweza kuingia, hakuna siri mbele ya neno la Mungu, mbele ya Mungu. Sababu Mungu ndio neno, Yesu Kristo ndio neno. Ni kusema hakuna kenye unaweza kufichika Mungu. Juu kinajua na nini mule ndani. Na wakati sasa neno inaingia mule, ndio sasa inaweza kufanya mtu abadilike.
Amen.
Kama ni maneno yenyewe watu walichanga ndani, ule mtu hatabadilika hata kidogo, utabakia ule ule tu.
Amen.
Ndio tunaona watu wengi wanaenda kwa makanisa lakini hababadilike, hawakuwi viumbe vipya. Juu chenye wamepokea sio neno la Mungu. Ile neno la Mungu lenyewe iliumba mbingu na nchi, yenye iko na nguvu ya kubadilisha, yenye iko na nguvu ya kuponya, yenye iko na nguvu ya kufanya kwenye kuko zero inafanya kunakuwa mamia.
Hakuna kitu kunakuwa wengi.
Haleluya.
Amen.
Ile neno njo ukaipokea kweli kweli, neno la kweli la Mungu, sio neno ya dini fulani, sio neno ya mtu fulani, lakini ya Mungu iko na mamlaka ya kubadilisha mtu. Mtu alikuwa mlevi, msharati, mwizi, mwenye chuki, muuaji, mtu mubaya, anageuka anaitwa mtakatifu.
Amen. Amina.
Kenye kinaweza kufanya vile tu ni neno la Mungu peke yake.
Amen.
Ndio maana leo Mungu apewe sifa sana, ametutosha kule kumadini yote, watu kabisa changa changa maneno ya Mungu, banatia na vyabo havikufanya kitu. Anatutosha kule, ametupatia ujumbe ya kuturudisha kuneno lake, kubibilia.
Amen.
Sasa watu wanakuwa na shida sana leo Kusudi watu wabadilike. Makanisa imekuwa mingi, lakini mabaya inazidi. Na ingekuwa wale watu wanapokea maneno ya Mungu ya kweli, makanisa na ingekuwa mingi yenyewe inahubiri kweli, watu wengi tungetembea mwa mwingine na mwizi nadhani hatungempata. Kwa kuwa mwenzake hangepatikana. Sababu wangekuwa ni wenyewe wamepokea neno la Mungu la kweli lenye kubadilisha kweli kweli. Mungu apewe sifa sana.
Amen.
Sasa tunaona kwamba sasa Mungu anapenda mtu abadilike. Anapenda ule mtu naye akuwe na raha, akuwe na amani na salama. Kwanza itaanza hapa, ukishapokea Mungu, yani neno la Mungu hapa hapa kudunia hapa, akishaanza kushughulikia. Sababu yeye pekee alisema, Yesu Kristo wakati alikuwa akitembea hapa alisema, kama maneno yangu inadumu ndani mwenu, chochote kenye mtalomba mtakipata. Na ni pale kwenye shetani anakuwa na wivu zaidi.
Amen.
Juu pale kumwanzo wakati Mungu alikuwa anaumba, shetani alikuwa anaona, Mungu alikuwa anasema tu nuru ikuwe na inakuwa. Shetani alikuwa anashangaa, oh, kusema tu na nuru inakuwa. Sisi tunaweza kutumikisha mafuta tunatia ndani ya taa kusudi wake, lakini Mungu yeye alisema na nuru ikakuwa. Na shetani aliona vyenyewe Mungu alikuwa kenye Mungu alikuwa anafanya pale mwanzo, akitumikisha tu kinywa yake, kisha anakamata ile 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 maneno tu. Anasema mkakamata hii maneno yangu, mnaitia ndani ya mioyo yenu, inaikala mule ndani, kenye mtalomba kitatimilika.
Amen.
Ni jambo la kitu cha ajabu sana. Sasa ilikuwa ndio maana hapa tumesoma pale kwa kitabu cha Waebrania, wakati Mungu anashuhudia ndio anasema ni imani. Imani yenyewe ni kusema unajua Mungu kenye anasema hasemake bongo.
Amen.
Akishasema kitu sige ni kweli. Wewe ukisha kuamini vile, chochote kenye utalomba kitatimilika.
Amen.
Mimi na milima alisema imani kidogo tu kama vile haradani ya mbegu ya haradani kidogo hivi. Ukakuwa tu nayo, unaweza ambia kilima sogea pale, mimi natafuta pita na kilima kitasogea. Ni kusema Adamu kule kumwanzo alikuwa hachokake, Adamu alikuwa hapandaki milima. Adamu alikuwa haende alikuwa hawezi kukata alikuwa anaenda hivi kama kuko mti ilikuwa inatoka pembeni na mwacha Adamu njia. Ndio vile Adamu alikuwa pale kumwanzo, mbele hayavunja neno la Mungu. Adamu alikuwa analala na amani na salama. Adamu alikuwa hawezi kulala ndani ya mustikere huko wanaita chandarua.
Chandarua.
Adamu alikuwa analala ndani ya chandarua bado. Mustiki zile mustiki wanasema mustiki huku.
Si.
Imbu zilikuwa zinaona Adamu zinakimbia hazo peke. Lakini wakati neno la Mungu limevunjwa na Adamu, mambo yote ikaharibika. Lufu ikaingia, mtu anakosa amani na salama. Mpaka na imbu kidogo inaanza kusumbua mwanadamu. Unaanza fichama ndani ya chandarua. Lakini pale kwa mwanzo ilikuwa ni Adamu analala kwa majani, analala wanyama zote, masimba, matembo. Nilikuwa ninaenda mbali sana nikijua kama pale kuko mfalme anapumzika pale. Meleo mambo ikaribika. Ni kusema mtu yoyote mwenye amepokea neno la Mungu na maumbile nayo itakuwa na kutii. Nitembea siku moja na mtumishi wa Mungu mmoja, mvula inakuwa mingi sana. Tuko tunaenda na mguu. Alisema ngo, tutaloa. Mvula rudi nyuma kule kwetu kwa tunatoka na huko mbele wache kunyesha. Pale pale mvua ikaitika ikakubali.
Amen.
Jua nini? Alikuwa na neno la Mungu ndani yake. Yenye Yesu alisema kama maneno yangu inadumu ndani mwenu, mulombe chenye mnapenda mutakipata. Shida kubwa tunakuwa nayo ni mashaka. Ukishasema kitu au unakuwa tena na mashaka. Ukiwa na uhakika ya kwamba Mungu wakati anasema kitu na kile kitu kitatimilika, na ukiwa na neno lake ndani yako utaona maajabu. Hapa hapa tu utaonja Mungu, hapa hapa tu utaanza kuonja mbingu, utaona makuu na maajabu ya Mungu hapa hapa kwa dunia, mbele tunyakuliwe.
Amen.
Sasa leo na sisi tunapaswa kutembea na Mungu. Sasa Mungu iko na sheria zake. Wakati mmekutana naye anasema unifuate mie. Sasa vile tu tunasema kutembea, hakuna kutembea bila njia. Yesu anasema ndani ya kitabu cha Yohana 15, soma pale ndugu, mstari wa 6, Yohana 15 mstari wa 6.
Yohana Injili no 14 pa tafadhali.
14
Yohana 14 mstari wa anzia mstari wa 10 wa kwanza, anza kwa mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6.
mstari wa 6.
Tunataka kuzungumza sasa juu ya njia. Juu hakuna kutembea bila kuwa na njia. Ifo kuko njia yenyewe utapita, unapaswa kupita ndani. Anzia ku mstari wa kwanza ndugu.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnaamini Mungu, niaminini na mimi.
Ishia kwanza pale.
Amen.
Wakati yenyewe mwanadamu iko anafadhaika, Mungu anakuja anakutembea, ni nini? Ni shida gani unakuwa nayo? Ah, mateso yananipita. Sasa vile Enoki alikuwa ameshachoka na maisha. Alikuwa anasumbuka sana kusudi apate. Mungu akamkuta akasema, ni nini? Unafadhaika je? Ah, mimi nasumbuka sana. Mimi napata magumu mingi. Nakosa msaada. Mungu akasema, sasa mimi napenda tembea na wewe Enoka. Acha vile vyako, tembea na mie. Yesu sasa hapa Mungu ndani ya Yesu Kristo anasema musifadhaike mioyoni mwenu, muniamini na muamini Mungu pia.
Amen.
Endelea ndugu sasa.
Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia.
Anasema ndani makao ni kitu cha lazima kwa mwanadamu hapa dunia. Lakini na mwile makao kuko watu mingi hapa dunia biko na makao, na mwile makao yenyewe wamepata habana amani na habana salama. Ingawa wanajenga manyumba ghorofa, majumba mazuri, wana magari, wana vitu vizuri, me amani ndani mule ukaenda kuchunguza, amani haiko hapo. Ndio tunaona wanatafuta zamu wa kuchunga, wanatafuta maimbwa ya kwenda pale juu hana amani. Hakuna amani. Juu majambazi wanaweza kuingia pale wanamkosesha amani, magonjwa yanaweza kumuingilia mule mule mnyumba mzuri. Kuko watu bebe, niko na rafiki yangu mmoja ni tajiri mkubwa Kinshasa, tajiri mkubwa anakulaka pomme de terre tunaita nini?
Wanataka potatoes.
Kiasi kidogo, hii ni kiasi tu kidogo na liai moja basi, asiongeze.
Ni kiazi ndio.
Juu ameshafanya operation estomac yake karibu mara 4, hakuna nafasi ya kutia vya me ukaona mali yenye iko nayo hana amani, kila saa anaumizwa hivyo lakini ukaangalia mali yenye iko nayo hana amani, hana salama.
Fanya upasuaji.
Ni kusema kutosha kwanza hivi vya dunia kunakuwa vyenyewe Mungu anatutayarishia, anasema ndani kule, ndani ya nyumba kule kuna makao mingi, ndani ya nyumba ya Baba yangu kuna makao mengi. Nikisema kila mtu atakuwa na nafasi yake.
Amen.
Hakuna kugombania maparcele ndio viwanja.
Ndio.
Kila mtu na kiwanja chake na nafasi yake kwenye kuko amani, hakuna kilio, hakuna njala. Unaona Mungu mbele kutembea anaanza kukuahidia, akakuonyesha kwenye mnaenda. Haleluya.
Amen.
Anasema hapa duniani mnafadhaika, lakini sasa mimi napenda tembea na wewe. Na safari tunaenda nayo kwenye kuko makao, kwenye hakuna kilio, hakuna njaa, hakuna majambazi, hakuna magonjwa, kuko amani na salama.
Amen.
Kuja utembee na mie twende. Soma, endelea kusoma ndugu.
Basi
Ungeruka kidogo ya sita.
mstari wa 6.
Ruka pale tukomboa wakati tunaona
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Haleluya.
Amen.
Yesu akamwambia Tomaso, Tomaso ndio aliulizaka sasa utuoneshe Baba. Umesema mengi, tutajua njia je? Unasema tutembee na wewe. Huyu Tomaso aliuliza, tutatembea je? Njia iko wapi? Yesu akamwambia, njia unaiuliza, mimi ndimi ndio njia.
Amen.
Akamwambia sasa na mwenyewe anatembea na mie. Baba alikuwa amezungumza mengi. Sio hauwezi uliza ulizo kama haukusikia. Maanake Yesu alikuwa anasema juu ya njia, ndio akauliza njia tutaijua je? Ndio anasema mimi ndio njia, mimi ndimi njia. Mimi ndimi njia. Kisha anasema tena, alikuwa amezungumzia juu ya kweli. Sasa kweli ni nini? Tutajua Sababu inaomba tuishi milele.
Amen.
Niko nasema Mungu anatoka mumilele, yeye ni wa milele. Anatoka huko mumilele anaingia mu wakati. Hii wakati itaisha. Huko wakati yenyewe tutatoka mwa hii wakati tunaingia na sisi tena mumilele. Tunakuwa wa milele, tunaishi milele.
Amen.
Hakuna kuhesabia wakati, hakuna kuhesabia siku, hakuna donc milele na milele tunaishi. Mwenye kuwa na ile uzima ya kuishi milele ni mtu mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo.
Amen.
Nadhani pale tunaelewana. Na sasa kwa wakati Mungu anatuahidia hii, tunaona kumbe ifu kumfuata Yesu Kristo na kukuwa na kweli na kupata uzima yake, nitaishi milele, nitafikiria ukomo yenyewe niko nayo kusema na mimi nifikirie mwa ile nafasi, mwa ile mji.
Naomba kumfuata Yesu Kristo.
Unajua kuko mtu mwingine alitembea na Mungu ni Abrahamu. Abrahamu wakati alikutana na Mungu, Biblia inasema Mungu alimuonesha ile mji yenye Mungu yeye peke ndio mjengaji. Ni mji ya mzuri sana, mwenye alichungulia tu pale ni Abrahamu peke yake tu ndio mwenye aliona ile nafasi kwenye kuko mji ya amani na salama yenye inajengwa na Mungu peke yake, haiko mwanadamu anajenga. Mwenye aliona ile nafasi ni Abrahamu. Sasa wakati Abrahamu aliona tu ile mji, Abrahamu alitembea hapa kudunia, maisha yake ikabadilika, akaanza kudharau manyumba ya dunia. Wakati walikuwa wanamuuliza Abrahamu alikuwa tajiri, bwana huyu tajiri Abrahamu alikuwa anaishi mu mahema, bakishona mahema, ngozi za ng'ombe wanazishona, wanafanya hema. Ndio maisha yenye Abrahamu alikuwa anaishi, nyumba zake zenye alikuwa anaishi ni ndani ya hema. Angeweza kumuuliza Abrahamu, wewe mtu una mali mingi hivi, una watumishi 300, uko na mali na mang'ombe na kondolo, si ujenge nyumba? Abrahamu akasema, ile mji yenyewe mimi nimeona, sitamani hata mji moya, sitamani hata nyumba moya. Abrahamu alikuwa hana nafasi hata, alikuwa haikalaka nafasi moya. Alikuwa anatoka na hama hapa, anahama nafasi nyingine. Alikuwa anadhania kama atajenga atakala kukilima, labda ataona ile mji. Nafasi yote kwenye Abrahamu alikuwa anaona, hakupenda. Ni kusema Abrahamu hakushughulika na vya dunia. Alitamania ile mji yenye Mungu amemwahidia, yenye Mungu amemuonesha, akasema mimi sijali tena na vya dunia, acha nibakie ndani ya hema, sababu Mungu ananitayarishia pahali pazuri kwenye kutakuwa amani na salama. Na sasa kwa leo Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, naenda kuwatayarishia nafasi ili kwenye mie niko na nyinyi mko pale ndani ya nyumba ya Baba yangu kuna makao mengi, kule kutakuwa amani na salama. Ile sasa ndio yenyewe tuko tunangoja hapa hapa hapa. Sasa Yesu yuko nakuya. Wakati tunasema Yesu yuko nakuya, haitakuwa ndio mwisho wa dunia, hapana. Akisha kuya atakamata bibi harusi. Yesu hata kanyaga hapa, inaandikwa ndani, tutaangalia vile baadaye. Mwatesalonika, Biblia inasema Yesu atabakia mu angani pale, na wakati nimewambia kama kwa watu wenyewe watakufa, hii mili yenyewe tunavala daboro, wafu walikufa, wale walikufa kwanza ndani ya Kristo watafufuka, na wale wafu wakati wanafufuka tutawaona, na wakati tunawaona na sie benye tulikuwa na neno lake tutabadilika sote pamoja, tutanyakuliwa, tutaenda kumlaki mawinguni.
Kwanza kwanza wafu waliokufa ndani ya Amen. Amen.
Sasa ni kusema hapa kudunia kutabakiaka batu, kutakuwa batu hapa, kisha kanisa kunyakuliwa, batu watabakiaka hapa na lakini kuanzia ile nafasi benye watabakia batakuwa mu mateso ya ajabu sana, mateso yenyewe hayaonekanaka kudunia. Benye watabakia hapa batateseka. Biblia inasema ndani ya kitabu cha Apokalipsi, ndio Kiswahili,
Ufunuo.
Ufunuo sura 9 inasema hivi, sura 9 mstari wa 6, soma ndugu. Benye watabakia, angalia mateso yenyewe itakuwa. Ningependa wewe na mimi tusifiki yake hapa.
Sio kuwatia woga, lakini tuone kama ni ya muhimu sana kushughulika na neno la Mungu. Soma ndugu.
Na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia.
Hii wakati yenyewe watu watatamani. Leo watu wanatamani kuishi. Kila mtu unatapenda ishi. Utaambia kila mtu akisema niko natafuta maisha, napenda niishi vizuri. Biblia inatuambia hapa, hii wakati sasa watu watatamani kufa. Kanisa itakuwa ishanyakuliwa, mateso itakuwa mingi hapa kwa dunia. Watu watafunga safari, watafanya safari ndefu, wataenda mu mandege wanaenda kutafuta lufu mu magari, makinga miguu, sijui watatumikisha hali zote kwenda kutafuta lufu. Na Biblia inasema lufu haitakuwa hapo tena, lufu itakimbia, haitakuwa hapo tena. Maana itakuwa ni mateso ya ajabu sana. Sasa Mungu mbele afikishe watu kwa hii hali. Mungu anapenda benye watasikia sauti yake, watasikia neno lake, baipokee, na siku Yesu atakuya tunyakuliwe, tumulaki mawinguni, twende tuikale mwele nafasi kwenye yeye anaenda kututayarishia. Ndio safari yenye tunaanza nayo hapa, tukiwa tumejua ya kwamba Enoki wa saba alinyakuliwa na sisi tuko mkizazi cha saba. Yaani Mungu anatimizaga vitu yake musaba saba saba saba. Mwa hiki kizazi tunakuwa ndani, kuko watu wenye bataenda habataona lufu, batabadilika. Na sote na beba alikufa ndani ya Yesu Kristo, tena kumlaki Yesu Kristo mawinguni, kule ni amani na salama. Na tukishafika kule, beba tabakia huku viko mwele mateso, tutawasahau. Kule mbinguni hakuna kilio. Tukishafika kule, kama ni mke wako alibakia, kama ni mume wako alibakia, kama ni watoto walibakia, kama ni mama mzazi, kama ni ndugu au rafiki mwalibakia, hatuta Mungu atakamata mafikiri na mawazo yetu, ataitia ku 0 0 0. Tusikumbuke vya dunia. Juu kule ni raha tu, hakuna kilio, hakuna huzuni ya kuhuzunika, mtoto wangu alibakia, bwana wangu alibakia, rafiki yangu alibakia. Hapana, kule ni raha. Meuku bataingia mu mateso na shida na taabu. Ndio maana Mungu mbele ya kuadhibu watu anakuwa na maarifu mbele ya wakati, akionyesha kwamba siku zenyewe zinakuja kumbele ni siku za hatari, ni siku mbaya sana. Inabidi kila mmoja wetu ajitayarishe kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mwenyewe akujitayarisha, akisha kubakia, watu watakuwa wanafika hapa, hatuko tena, sisi tulishaenda. Bale wenyewe watajitayarisha, kule ni amani na salama. Mwili hii, mwili isitudanganye, hii isitudanganye. Na adui mkubwa wa mwanadamu ni wewe peke. Hii mwili yenyewe tunabeba ndio adui mkubwa. Sababu inaandikwa ndani ya Biblia kwamba mwili na roho ni baongozaji, kusema ni wanapigana.
Vinapingana.
Mwili na roho ni unaona mataifa mingi kunakuwa gouvernement, kuna serikali na kunakuwa wewe wanapiga, ndio wanaita wapinzani wa serikali banakuwaka.
Kuna serikali, wapinzani.
Hata benye biko na mamlaka ile wakati banaweza kujenga barabara, banaweza tia matala, banaweza jenga manyumba. Ule mpinzani hata ni kitu kizuri kenye benye kuwa na mamlaka wamefanya, mpinzani aitika anasemaka hakuna kitu pale, hawafanya kitu, hawajui mpinzani. Lakini sasa na Biblia inasema hii mwili ni mpinzani wa roho, hawawezi kuelewana. Na ndio maana hii mwili isikubebe, isikudanganye. Watu mingi hawataona Mungu sababu walishikilia vya kimwili sana, walitegemea vya kimwili, na kimwili kinabeba wapi mtu? Kinambeba kudufu. Beule wa ndani anakuongoza upate uzima wa milele, na wewe uko wa milele sasa vile Mungu naye ni wa milele. Na yote inaanza kwanza na kupokea neno la Mungu. Wakati mtu anapokea neno la Mungu, yaani umepokea ule wa milele, Na wewe unakuwa wa milele. Na Mungu ukishaamini Yesu Kristo umekuwa wa milele. Maisha ya Kristo inaingia ndani mwako, unabadilika na unakuwa wa milele. Mungu akisha kufanya unakuwa wa milele sawa na yeye, hata kunyang'anya tena. Ye peke atafanya namna yote. Ni unaweza kwala msafari, watu wanakwalaka, unaweza kwa kisha kwa unaumia me, lakini hautabakia pale, utaenda na safari tu mpaka ufikirie kule. Ni kusema maisha ya hapa ya kimwili tuko nayo, kuna shida nyingi, kuna magumu mingi, na tunajua kwamba tutafika tu.
Amen.
Wakati mtu yuko anatembea na Mungu, sababu tumetoka kusoma hapa Yesu ndio njia. Ndio tunaona Yesu anasema kanjia kadogo. Ni kusema Mungu atembee kwa njia ya barabara kabambe. Mungu anatembea kwa njia ya kidogo. Kwenye yeye iko mbele, tena yeye ni wa ajabu, wakati iko mbele tena iko nyuma.
Amen.
Na si watu kumstari. Mungu atembee mubarabara, watu wanaoenda kila mtu kuna anaenda mubarabara. Ndio maana Mungu anasema ni kanjia kadogo. Kale kanjia mnatembea naye, yeye ndio kanjia. Hakusema mimi ni barabara, alisema mimi njia. Mimi njia. Na ile njia wewe unafuata mwenyeko mbele yako na unajua kama mwenyeko kule mbele ni Yesu Kristo. Na wakati shida natoka huku nyuma, Yesu yuko kule, sababu yeye iko fasi yote. Yeye ndio mwanzo na yeye ndio mwisho.
Amen.
Anaanza na shie na atatufikisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaweza kutembea na wewe sababu vile unaweza kutembea na mtoto kumchanga. Sababu unatembea kuna nafasi kwa mchanga. Mwenye yuko nyuma anaangaliaga miguu, sasa hapa kumepita watu wawili. Me ule mwenye yuko nyuma kama ni adui, asema kuna mguu ya mtoto mdogo na kuna mguu ya mtu. Unaweza kutambua haraka. Wakati uko unatembea kwa mchanga hivi, uko unatembea na mtoto na mkamatilia, mnatembea. Sasa kuko mtu mkubwa na kuko mtu mdogo. Na mguu ya mtoto mdogo inaonekana tu kwa adui anasema hapo. Mwenye yuko nyuma ni adui, anasema hapo. Huyu mtoto mdogo tu nikampata basi. Huyu mkubwa nikampata iko shida sababu ataweza kunipiga. Me huyu mdogo ndio nitapata tu. Me malgré wakati yenye ijapokuwa unatembea na Mungu, huko wakati yenye mtoto anachokaka.
Ijapokuwa
Tuko pamoja.
Amen.
Wakati mtoto anachoka ndio unaona Mungu kama vile baba mwenyewe anatembea na sisi anatubeba kumgongo. Adui sasa hivi wanaona sasa nimeona watu wawili, kuna mguu ya mtoto mdogo mwe safari Mungu anafanya. Mbona sione tena miguu ya? Ni kusema ile wakati Mungu amekuchukua, amekubeba kumgongo sasa, hapo kwa mabega yake.
Amen.
Tunatembea na Mungu tukijua wakati ya kuchoka, wakati ya magumu, wakati ya shida, wakati tunashambuliwa, yeye yuko tayari kukubeba.
Amen.
Yeye yuko tayari kuwa msaada kwako.
Amen.
Na ndio anasema mulete mizigo yenu yote kwangu. Wewe uko mwanadamu na mimi niko mwanadamu, Mungu ametuumba, kuna chenye tunaweza kufanya. Hii kichwa yetu tuko nayo ni ya kidogo sana, tunaanza hapa tunaishia hapa. Mungu anaona kama ukaenda huku mimi ndio napaswa, Mungu ndio anapaswa kufanya ile kazi. Na huku mimi ndio napaswa kufanya. Ndio mamlaka yenye Mungu ametupatia tunaweza kuifanya, tunaishia pale. Mekuko vitu vingine tunapaswa kuviachia Mungu, yeye ndio anapaswa kuvifanya. Na ukaenda kazi yenye Mungu amefanya, unaweza kufa. Mungu mwenyewe mtu hawezi weza. Mungu yeye anaweza. Sababu Biblia inasema kwake yeye yote inawezekana. Donc ile yenyewe imeshindikana na mwanadamu, Mungu mwenyewe yeye kwake inawezekana.
Amen.
Wakati unaanza safari naye, kwa hii safari tuko nayo, unatembea naye, tembea tu ukifuata sheria zake, sawa vile Enoke alifanya miaka
365.
365 akitembea na Mungu.
Amen.
Haleluya. Na aliweza juu ya nini? Sababu alishika tu sheria.
Amen.
Ingeweza njara inaweza kuja, Enoke alikuwa anasema mimi naona tulisikilizana kama wewe utakuwa unanipa chakula. Sasa mbona mimi nakuwa na njaa? Mungu msafari yenye tuko nayo anaweka pia na vipimo kusudi ajue kama eske mwe safari yenye niko na huyu mtu eske Hata vunja sheria yangu kweli, acha tutembee naye.
Amen. Je.
Haiko kwa bure Mungu aliruhusu watembee miaka 300 kama 60 na.
365.
Hapana. Dada yetu tunadanganyika. Enoka hakutembea naye miaka 360. Alitembea naye miaka 300.
300
Ile 60 kama na tano ilikuwa ni wakati ya Enoka yeye peke.
na tano ilikuwa ni miaka yake. Ndiyo.
Ni miaka 300, ile 300 kuanzia walisikilizania pale. Ni miaka 300 ndio walitembea nayo. Ile miaka 300 Mungu alikuwa anachunguza na Enoka naye alikuwa anachunguza. Haleluya. Ile 65 ilikuwa ni ya Enoka ile. Alifanya vyake. Hii 300 ndio alikuwa anatembea na Mungu. Na Mungu aliruhusu vile ajue kama eske masikilizano yetu huyu mwanadamu hataivunja, huyu Enoka hataivunja. Wakati yenyewe Mungu aliona atuka miaka 300 mimi natembea na huyu, acha basi, acha nimchukue tu. Mungu akamshuhudia akasema huyu hastahili hata kufa, sababu ametimiza yote yenyewe nilimwambia afanye. Na Enoke akanyakuliwa. Na Mwaebrania sasa tunaona Enoke wa saba ndio inafasiria ile yenye kitendo ilipitika pale. Mwa hiki kizazi tunakuwa ndani kizazi cha saba, huko batu batanyakuliwa. Mekusudi munyakuliwe ni kukamata maneno ya Mungu yote uitie ndani ya moyo na nafsi yetu. Na ndio sasa imeandikwa ndani ya kitabu cha Wakorintho kwamba Mungu ametupa huduma. Hii huduma ni ya kukamata hii maandiko kuiandika ndani ya mioyo ya watu. Haleluya. Kuiandika haiko mzaa, ni kazi nguvu sana kukamata maneno ya Mungu, sio kuandika tena kwa makaratasi, mekuitosha na kuichapa ndani ya mioyo ya watu. Ni kazi yenyewe na Musa hawezi kuweza. Huduma yenyewe imetupatia naye ni huduma ya kiroho, haiko ya kimwili, ni ya kiroho. Ni kazi yenyewe tunakamata maneno ya Mungu kusudi Mungu akuwe na uhakika amependa hii maneno itoshe ndani ya Biblia, ichapwe ndani ya mioyo ya watu. Na kusudi ile kazi ifanyike, Mungu ameweza kutuma huduma tano. Na zile huduma tano tunazisoma ndani ya Waefeso sura 4 mstari wa 11 inasema hivi. Soma ndugu.
Nasema hivi, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu,
Ndio. Endelea 12.
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Amen.
Hapa inahusu kujengwa. Na Mungu ametuma watu tano baweze kufanya hii kazi sasa. Sasa ni ole kwa wale wenye wataanguka mu mikono ya wenye hawakutumwa na Mungu. Yesu yeye pekee alisema kutakuwa manabii wengi, bamoya batakuwa mjina yangu, kutakuwa manabii wengi watasema uongo, watasema wiko nabii. Donc na ndio iko inaonekana leo hii kukua ya makanisa mingi na madini mingi ilitangulia mbele Yesu kuisema, alitangulia kuisema pale mwanzo, kuonesha ya kwamba wakati mtaona makanisa inakuwa mingi, ufanye hange, uchunguze vizuri, chunguza. Sa vile wanafunzi ya Berea walikuwa wanachunguza yote yenye Paulo alikuwa anawaambia.
Amen.
Sasa unaona watu wenye kutudanganya hivi wanafanya vinaandikwa wapi? Kila chochote kenye hakiko ndani ya Biblia havihusu Mungu, ni vya wanadamu ndio wanafanya, havihusu Mungu.
Amen.
Na ndio maana kufuata vizuri mbinguni kutakuwa watu nao watakuyaka, watasema na sie unatusukuma namna gani? Kama unatafuta kutuacha, na sie tulilombea wagonjwa mujina yako, sie Mungu atakuwa anasema vile.
Namna gani?
Mengine wakati Mungu hatatambua wale watu. Unafikiria kuona Mungu vraiment anasahau kazi zenye watu wako wanasema na walizifanya mjina lake? Mungu anasahau? Mungu anasema mimi siwajui, siwajui hata kidogo, sikuwatuma nyinyi, Sibajui, sibafahamu, ondokeni nyinyi watumishi wa maovu. Atawafukuza. Njui iko inaonekana watu wengi watafukuzwa, hawajulikani na Mungu. Sasa vile inaandikwa ndani ya kitabu cha Yohana wa kwanza, kunakuwa aina mbili ya watumishi wa Mungu, sura 4. Tunaenda kumalizia pale, mimi naona sasa inakaribia tumalizie pale. Yohana sura 4, Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 5 na wa 6 tutamalizia pale.
Mstari wa 5.
5, 6.
Hao ni wa dunia,
Hao ni watumishi wa dunia,
kwa hiyo wananena kufuatana na dunia.
wananena kufuatana na dunia. Chokota tutashuka juu chini. Donc kuko batu ni wa dunia, ni watumishi wa dunia. Wakati wanafungua vinywa vyao wananena vya dunia, wanaonesha manyumba, magari, sijue vya dunia, pesa, mavazi, viato na kadhalika. Utapata viato, utapata hiki, ni vya dunia. Badunia wao wanaelekeza watu kuvya dunia. Mwelekeo yao, makanisa yao ni kuonesha watu vya dunia. Angalia manyumba, na unaweza pata ile. Angalia na magari, unaweza pata ile. Unaweza, ingawaje ni vitu vizuri, sababu ifo tunaishi ndani ya nyumba, ifo tunakula, ifo tunapata mavazi.
Inaomba inaomba ni lazima tupate mavazi.
Sababu Yesu alisemaka, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na vingine si kwetu sisi kwanza ufalme wa mbinguni.
Amen.
Tukishaipata tunajua vingine vyote vitakuwa automatic.
Amen.
Ndio itatupewa tu kwa urahisi
Sababu tuko ndani ya ile ufalme, tutavipewa kwa
kama vile nyongezo.
tutavipata. Sasa hapa kuna kwa watumishi wenyewe. Soma sasa sura nini, mstari wa 6.
Wananena mambo ya dunia na dunia huwasikia. Sisi twatokana na Mungu, ama sisi tu wa Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetoka kwa Mungu hatusikii.
Amen.
Katika hili twajua roho ya kweli na roho ya upotevu.
Amen.
Kusudi ujue sasa kwa hii umati ya hii watu wengi wanafuata kwa makanisa kule. Kusudi ujue kwenye kuwa kweli, ifo kujua mitume wenyewe Mungu alituma ye peke, anasema ninawatuma nyie.
Naomba.
Mwenyewe anawasikia nyie, amenisikia mimi Yesu Kristo. Mwenyewe anawakataa nyie ba mitume, amenikataa na mimi. Ndio nao wanasema kusudi ujue kweli. Ba dunia wanasema vya dunia, lakini si ni wa Mungu. Haiko mambo ya dunia, si ni mambo ya kiroho. Tunapenda vya kiroho ndio viingie ndani ya moyo na nafsi ya kila dada na kila ndugu. Na wakati tunakuja hapa, ya muhimu kwetu sie ni ile ufalme.
Amen.
Ndio ya muhimu kwetu. Ndio shabaha yenyewe tuko nayo. Ndio shabaha yetu, tunapenda tutembee na Mungu. Siku moja nipatikane kule na mie. Mwenye hakuna kilio, hakuna njala, hakuna shida hata moja. Nitaishia pale, sababu naona dakika zimeenea, tunaweza kuendelesha sijue mercredi
Jumatano na Ijumaa.
Jumatano. Tutaendelesha. Nadhani nimeweza kuwalomba kitu kimoja tu, kama ingewezekana kuleta mtu mmoja, tunaweza kuwa humu 20, 30, ni ya muhimu zaidi sana.
Amen.
Utakuwa umefanya Yesu Kristo kazi na utalipwa. Ambia rafiki, ndugu, kuja sikia kidogo.
Amen.
Hata kama ataitika, amekuwa umemwambia tu. Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Tutasimama, tutakamata nyimbo 177 tu, nyimbo za wokovu 277, 170, 200, 277, sema 277. Nitaogopa, nitaogopa nini gizani, gizani duniani, Sikuachiwa, sikuachiwa peke, bali yatuma tumaini. Mwokozi huu, Mwokozi u karibu, asiyebadilika. Hutunza ndege, hutunza ndege ndogo, na mimi kadhalika. Hutunza ndege, hutunza ndege ndogo, na mimi kadhalika. Namushukuru, namushukuru Mungu asiyebadilika. Hutunza ndege, hutunza ndege ndogo, na mimi kadhalika. Usifadhaike, moyoni mwako, moyoni mwako mwa ananongoneza, anongoneza Yesu, nitegemee, nitegemee sana, na hapo woga, woga wangu waruka, waruka kwa hakika. Hutunza ndege, hutunza ndege ndogo, na mimi kadhalika. Hutunza ndege, hutunza ndege ndogo, na mimi kadhalika. Namushukuru, namushukuru Mungu asiyebadilika. Hutunza ndege, hutunza ndege ndogo, na mimi kadhalika. Na nikijaribiwa, najua, jua lifichwapo, hata sioni, hata sioni raha, wala faraja, wala faraja. Nakimbilia, nakimbilia Yesu, na yote, na yote yapinduka. Hutunza ndege, hutunza ndege ndogo, na mimi, na mimi kadhalika. Hutunza ndege, hutunza ndege ndogo, na mimi, na mimi kadhalika. Namushukuru, namushukuru Mungu asiyebadilika. Hutunza ndege, hutunza ndege ndogo, na mimi, na mimi kadhalika. Hutunza ndege, hutunza ndege ndogo, na mimi, na mimi kadhalika. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Tumesikia neno mzuri sana tena asubuhi ya leo. Tutaomba Mungu sote ili hii neno iweze kupata nafasi ndani ya mioyo yetu. Mungu aweze kutupatia nguvu tuishi neno lake. Tutaomba sote na kisha ndugu yetu Ruben atapita hapa mbele kuweza kuaga na kusali.